Ambao wameshawahi kuona I Love You Fizi, God bless iko njiani. Kama mziki ni mchezo wa kuigiza, nitapambana ili niwe Kanumba. Naogopa mpenzi asije nisukuma na misori yangu ikafuta. God bless inaisha, tunakuja na uba mwezi ujao, kuwa tayari nakwambia, sema shikamoo mama, malkia wa burudani.
Inamaanisha nini? Malkia.
Yaani sehemu unapofika hata ulikuwa unanuna. Ukiangalia hata show zangu, nikipanda stage lazima watu watafurahi.
Asante sana. Labda watazamaji wanakutizama wanataka wahakikishe hilo hilo, wanataka wasikie sauti yako live hapa hapa live, yani utusaidie na sekunde 5 tu ya cham cha cham cha
Yeah. Chamchamrani, malkia wa burudani, Mami Lopez, mama, yote ni ya kwangu.
cham chamrani malkia wa burudani.
Usikosee kuniita na bila kusahau kusubscribe, like, kushare, comment. Fizi mon territoire, Fizi notre espoir, Fizi ma victoire, je t'aimais, je t'aimerai.
Yes sir. Wanakuambia kwamba mvi sio kuwa na hekima na wala upole sio busara, maana pia wajinga wamezeeka. Yeah. Chapa ilale. Mpendwa mtazamaji, tuko mida ya kati hapa, tumejiandaa kabisa na tumeseti vizuri ili tuweze kuripua mambo. Tunaripua nini sasa katika kile kipindi cha muziki na burudani? Ndio kitu ambacho tutakwenda kuripua siku ya leo. Babake siri sirini, ikitoka tena sio siri. Usimwage mtama kwenye kuku wengi. Hapo kinachofuata ni nini? Pepe we anajua kile ambacho kinafuata hapo, kwamba utakwenda kuomba tayari. Ujambo na karibu tena kufuata kipindi hichi cha muziki na burudani, kipindi kizuri sana maana tumejiandaa, tumejiseti vizuri kuleta kile kitu ambacho unataka kusikia, kile kitu ambacho unataka kuona kila kukicha. Mziki Baraka sio ishi tena, mziki Baraka sio biashara tena, mziki Baraka sio maisha tena, mziki Baraka umelala, mziki Baraka haukusinzia, mziki Baraka umelala kabisa, mazima mazima mazima. TKTV tunafanya nini? Basi tumejiandaa kwa ajili ya kuanza kulipua mambo. Na siku ya leo mpendwa mtazamaji, katika kipindi hichi cha muziki na burudani ndani ya studio zetu za Tukutane TV, Juma J Masuku kwa nyuma kamera ni Pepe Wilonja. Tuna mwanadada mzuri sana, mrembo sana. Leo amejiseti vizuri kabisa ili tuweze kupiga story moja mbili tatu. Ninavyokuambia uzuri, wewe mwenyewe unakwenda kuitizama, sio kwamba tunaandika hapa kutumia kalamu, sio tunatumia mate hapa, tunaandika kwa kutumia macho. Wewe mwenyewe unakwenda kuona uzuri wake, na mimi kwamba utashawishika. Uzuri pia ndio sauti. Sijui sasa kwa moyo utakuwa umesemaje. Mimi namkaribisha rasmi dada yetu Mami Lopez ambaye anafanya mziki hapa mjini Baraka, ni miaka sasa kutosha, tukihesabu mwaka moja, miwili, mitatu, minne, na siku ya leo tumebahatika kabisa kupiga naye story nyingi tu, na story itakuwa kwa wingi kwa ajili ya kazi zake ambazo anakwenda kufanya kupitia mziki hapa mjini Baraka. Na usisahau kwa yale ambayo nilikwenda kukwambia, ndio maana nilikwambia siri sirini, ikitoka sio tena siri. Basi na wewe uchukulie kama siri hapo ulipo unakwenda kutazama. Karibu da Mami.
Asante.
Yes, ujambo?
Sijambo.
Shughuli zingine za maisha zinaendaje?
Iko sawa kabisa.
Asante sana, unavumilia wasiwasi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tushazoea.
Asante sana. Kuna mambo mengine hayazoeleki. Na kuna ka system kamoja ambako kanapatikana mtaani kanaitwa shingo anania. Hapo ukikasikia manake ujue hivyo, wale ambao wanaumwa pressure lazima kitawakuta kitu. Asante sana, lakini hatuko hapa kwa ajili ya siasa za kuongelea usalama wa mji, bali tuko hapa kwa ajili ya kuongelea kazi ambazo unazifanya, kazi za uimbaji. Watu wangependa kujua vizuri sana kuhusiana na kazi yako. Je, ni kweli umeubeba mziki kama maisha yako, aidha umeibeba tu kwa ajili tu ya kuwa najifariji kwa sababu nyimbo inatoa stress?
Haiwezi katoa stress, hiyo ni kazi. Sawa sana kazi nyingine. Sasa unaweza ukasema nina duka, hiyo sasa ni zaidi ya duka. Duka tunaiwekezea tu hapo, ni hicho kipato unapata unawekezea kwenye duka.
Mbona kwa mtizamo wako haionekani kama unawekezea kwenye mziki, na kwa mtizamo kabisa wa mbali tunaona kama unaweka mziki kama vile kitu cha kupunguza stress?
Si hata hii inapunguza stress. Bia nayo inapunguza stress.
Ndio.
Simu nayo vile vile.
Ndio.
Hiyo ni kazi, hiyo haiwezi kaniondolea stress.
Kwa kipindi cha nyuma nilikwenda kuambia watazamaji kwamba sisi ni wale walevi ambao tunaishi katika mitaa kati, tunalewa sana soda, na hiyo ndo kitu ambacho kinatuondolea stress. Hivi kweli unaamini kwamba muziki unatoa kwanza stress?
Kivipi?
Unaweza kuwa unatoa stress pinde pale unakuwa unaimba, unakuwa katika kipindi fulani, kuna nyimbo ambazo zinakuambia kwamba usikate tamaa. Kuna nyimbo yani maisha yamekupiga, nyimbo zinakuambia usikate tamaa, umeachwa na mpenzi wako, nyimbo zinakuambia kwamba ni kawaida, utampata mwingine. Kwani kama inasaidia mojawapo kuondoa stress?
Nikisema inaondoa stress basi wengi wataimba.
Wengi wataimba. Yani tuseme muziki unachukulia kwako kama nini sasa ikiwa
Kwangu mimi ni business ya kibiashara.
ni business? Yes, asante sana. Je, ushawahi kuwekeza chochote kile katika hii business?
Kipaji changu ndio nawekeza.
Umewekeza kipaji? Yes, kwa mfuko wako kuwekeza ama unatumia tu watu wakusaidie ili upate kuendelea, wewe mwenyewe unajiendelezaje?
Unajua kitu kikawa kizuri lazima unapata support. Na siwezi nikasema eti mimi mwenyewe ndio najiwekeza. Baada ya mimi kujiwekeza wengine wakaja wakawekeza. Yaani ni biashara.
Asante sana. Kwa mara ya kwanza tulikuona unatoka katika Smart wa Howard. Tuliona umetoka pale, wimbo wako ulitoka wimbo bora wa mwaka, na hapo tulisema kwamba ulikuwa chipukezi na ulikuwa unaimba katika kundi fulani. Sijui kama unakumbusha hiyo kundi ni kundi gani? Ilikuwa ni kundi gani tena hiyo?
Kwanza nirudishe kwanza nyuma hapo kuhusu uchipukizi.
Yes, ilikuwa BMC.
Yaani sikuwa chipukizi kwa kifupi, maana wachipukizi walikuwepo. Na nikisema naweza sema huenda niseme mimi ndio mwenye muziki. Unajua kipindi tunaanza wengi hawakuwepo. Wakina Solange, wakina Brenda, wakina Zewei hawakuwepo.
Ngoja kwanza kidogo, yaani unataka kutuambia kwamba katika muziki wa Baraka Flava wewe ni kongwe kabisa, muziki wa Baraka Flava?
Yes. Baraka Flava inaundwa, mimi ndo nilikuwa mwanamke wa kwanza kutafutia.
Asante sana. Labda ungetufafanulia hapo ilikuwaje mpaka wewe ukabaki nyuma sana, Tina Brenda akapita mbele yako, Queen Solange akapita, na ilifikia mpaka hichi kipindi hawapo ndio wewe unasikilika.
Ilikuwa ni changamoto ya kifamilia. Wengi hawakufurahia, sijui nini, ungali kwenye kipindi kikubwa, mamako bado anaumwa nini, afu wakusikia kwenye mziki, yani itaonekana kuwa unasherehekea hiyo tukio. Kaniomba nikae chini kwanza nimalize ya familia.
Asante sana. Labda watu wangetaka kujua toka kipindi hicho mpaka hivi una nyimbo ngapi? Umesha kurekodi nyimbo ngapi zako studioni?
Za kwangu ni nyingi. Ni nyingi. Unajua wakati mtu bado unaandaa muziki kabla hujawa na akaunti yoyote hiyo, unaweza ukarudi nyuma, maana wengi hawawezi wakakufahamu pasipokuwa na show. Na hicho kitu nilijilaumu sana kwa kuwa sikukuwa na uwahi kuonekana kwenye show nyingi sana. Utakuta walinialika ila sitakuwa.
Na nyimbo nyingi hazina hesabu, labda angetupatia namba kwa hizo nyimbo ambazo umeshawahi kurekodi.
Nyimbo zipo nyingi, kwa God and Bless You, Liwani, Uba, Don't Leave Me, Far Away, zipo nyingi. Hasa za tarehe 16 mwaka 2025 zipo 15. Yaani naandaa EP.
Nyimbo 15. Yes, labda watu wangetaka kujua ni vipi unafanikisha kufanya huu muziki. Je, kuna kitu chochote ambacho wanakusaidia kusukuma kama management ama ni mwenyewe tu?
Ya kipindi cha nyuma nilikuwa mwenyewe, mwisho nikawa kwenye lebo, na kwa sasa tena nipo kwenye lebo. Yaani naweza nikasema nasukumwa kwa sasa hivi. Sasa hivi nipo mali ya mtu.
Kwa sasa hivi unasukuma.
Yeah.
Kwa nini ulijikita kwenye muziki? Labda ni familia ikutaka na familia yako inasema nini kwa sasa? Kwa nini wewe ulianza kujikita kwenye muziki?
na wakati familia yako ilikuwa nataka vitu kama na hivyo? Ilitaka ubaki nyumbani na mama na mambo mengine yaendelee.
Yeah, kuna vitu kipaji na nimeiga, difference zipo. Kitu uliiga na afu ni kitu ambacho ni kipaji chako. Hata kwa mfano hii soda hii, huwezi ukafichika kama mpo soda. Hata uweke chini ya mti, wewe ukikanyaga tu naweza kapasuka na maji yakaonekana. Yeah. Yaani kipaji ni cha kwangu na kipo kwenye damu. Nilikaa chini na familia tukazungumza, wakaelewa kipaji changu. Nimeanza kipaji cha muziki niko na miaka 9. Wanaangalia huu dansa mara kwenye ukumbi za show nini nini, wakapiga wakachoka, ibidi wanipe baraka.
Na kwa sasa tukisema mwanadada ambaye anafanya kazi kwa sasa hapa mjini Baraka, wewe ni mmojawapo. Labda wengine tuwaweke kwa level gani kama unavyoona mwanadada hapa mjini Baraka? Wengine tuwaweke, tukutoe kwanza wewe tunakutia pembeni, wengine tuwaweke kwa level gani? Kwa zile namba 1, 2, 3, 4, 5. Tunawaweka kwa wale kwa namba gani kwanza? Wapange kwanza vizuri, hata kwa majina tusikie.
Mimi naona hata namba 1.
Kivipi?
Si wenyewe mnaona.
Asante sana. Yes, kwa zile namba 5 wewe unajipa namba ngapi? Kwa wadada ambao wanafanya kazi hapa.
Namba 5. Namba 1
Unajipa namba 1. Yaani wale wengine wanasoma namba mgongoni.
mgongoni.
Yes sir. Unaweza kutuambia kazi zako za muziki vile ambavyo unakwenda kuzifanya katika hii lebo mpya ambayo unakwenda kuifanya. Unaweza kutuambia management kwanza ni management gani na wanani wanakusapoti?
Management zipo.
Wale ambao wanakusapoti kwa sasa.
Support yupo Eme Mable, yupo Ari, yupo Emedi. Yeah. Ndio wapo nyuma mgongo wangu kwa sasa.
Vizuri. Na kwa nini ufanye show yako mwenyewe kama wote wanakusapoti? Maana support ni kubwa na watu ni wengi ambao wanakusapoti. Kwa nini tusipate show yako moja kubwa kabisa hapa mjini Baraka?
Yeah, show ipo na inakuja. Sio kusema eti sina uwezo wa kufanya show. Management ipo na pesa zipo. Yeah.
Nini kinakosa?
Unajua kuandaa kitu kama vile concert inaomba ujipange, sio kurupuke tu. Na unaangalia concert ambayo utafanya unaifanya mazingira gani, na baada ya kufanya hapo unatakiwa kutaka nini au unatakiwa kufanya nini, mashabiki unataka kuwaambia nini.
Yote ni vizuri, lakini management yako yaonekana kubwa, ama tuseme muziki hapa umekuwa kama vile umesinzia, umelala, na wanaona kama wewe ndo unajitutumua kidogo kuweza kufanya hiyo kazi, ndio maana management zimeegamia zote kwako.
Sio kusema eti muziki umelala. Mimi sijaona muziki umelala. Muziki upo, wewe upo hapo kwa support muziki kidesigner nyingine, japo wewe kwa utatumikisha sijui nini nini, ila muziki bado upo. By the way, isingelikuwa kama siku hapa saizi. Yaani muziki upo, na ndio maana kwenye industry ya muziki bado mnaifuatilia na kuiongelea. Na kusema management eti kwa sababu sijui mimi nini muziki umelala ndio maana wananiegemea, hamna, ni kipaji kwanza, na pili ni bahati. Na vipi unawezaje kuchukua hii simu ya milioni 1 na wakati ujawa na hiyo milioni 1? Ni bora uchukue hiyo ya milioni 5 ili ujue kupitia hiyo simu ya milioni 5 utachukua 5 nyingine. Na ndio maana msanii kuwa na management 2 au 3, yani wote waliongea wakazungumza wakaelewana, tumsukume huyu mtu kwa kufanya hiki, tuwekeze hapa. Kama nilivyokuambia, muziki ni business. Uweze tu mtu akatoa tu 40 yake ya dola, uende studio, ufike studio ufe mautumbo, shabiki unamwambia nini? Na huyo management atatoka wapi ili akusapoti wewe?
Sasa tangalia tu hapa mimi napotezea muda, bora niwekeze hata kwenye biashara.
Yaani unataka kutuambia kwamba muziki hapa Baraka umesimama vema kabisa.
Upo vema. Tena na uwakilisha vizuri yani.
Nitajie kama uko vema vizuri kabisa, nitajie tu nyimbo 5 ambazo zinaiti kwa sasa hapa mjini Baraka, kama muziki umesimama vizuri.
Umesimama.
Nyimbo 5 ambazo kwa sasa zinaiti hapa mjini Baraka.
Wenda niseme za kwangu. Maana saa hizi ukitembea utasikia Mangongo kwa mwenye ananiita I love you Fizi, kwa nasikia God bless me.
Asante sana.
Na kwa mwingine nasikia superhero huyo. Yaani nyimbo zipo.
Yaani unataka kusema hata zile nyimbo za kiume, wale wasanii wa kiume hapa wa trend.
Samahani.
Hivi asante sana. Hivi uniambie basi tuongee kitu hichi kwanza, labda naweza nikapenda nijue kiundani zaidi. Tukikuweka wewe na wasanii wa hapa nyumbani wote wa kike na wa kiume, wote na wa kiume, hivi unajiweka katika nafasi gani? Ni msanii gani hasa tu, ni msanii gani ambao unaweza ukasema huyu naweza nikajilinganisha naye, awe wa kike au wa kiume? Hapo.
Hapa sioni
Wa kike au wa kiume?
wa kike eza wa kiume sioni.
Hakuna. Unawazidi nini? Sauti, maneno au vipi?
Licha ya sauti, unajua msanii kwanza anatakiwa awe na vipengele vitatu. Cha kwanza, uwe mtunzi bora na ujue hiyo utunzi wako unatunga muziki wako kupitia nini. Sawa. Kwa mfano naimba mapenzi, inatakiwa niimbe mapenzi kiuhalisia, kama haitamgusa mwingine ikuguse hata wewe.
Vizuri.
Sawa. Pili, sauti ipo ndani, na licha ya sauti unaweza ukaimba naona sauti, ila unajua melodi gani utaitumia kwa kumconvince hiyo shabiki.
Na unaweza ukaniambia kuna nyimbo moja ambayo ina trend, ni nyimbo ya Drama Boy Dunia. Unaweza kuwa na nyimbo gani inaweza kashinda?
Mimi sijaisikia.
Hujasikia nyimbo Dunia?
Yes.
TKTV tulipata nafasi ya kusikiliza nyimbo hiyo, labda wewe unaweza kutuambia ya
Wenda wenyewe mlisikiliza, wenda unaweza kuwa mna ujamaa fulani ila
yes,
sijui, sijawahi sikia.
hawajawahi kusikia, lakini Drama Boy unamfahamia, unamjua vizuri.
Namjua tena mastangu sana.
Vizuri, ndio wewe na Drama Boy tuseme, maana Drama Boy ni star hapa Baraka. Maana ulisema kwa kike wa kiume wote wewe hakuna mpinzani, hata kwa Drama Boy hakuna mpinzani, hakuna.
Hakuna. Hakuna.
Asante sana. Kuna gumzo ambazo zilitrendi hapo nyuma, zilisambaa sana, zinasema kwamba ni wewe ndio ulikuwa mtunzi wa Alicia. Watu watazamaji wangependa kujua ukweli.
Mtunzi wa Delicia.
Delicia, yes, I'm sorry, ilikuwa ni Delicia kwamba studio unaweza ukamsaidia mashairi fulani na ndio maana alitoka kupitia wewe. Hiyo ni kweli? Sio kweli?
Hiyo sio kweli.
Ulifanya nyimbo ngapi na Delicia?
Maana muziki ni moja tu.
Moja.
Ndiye alinishirikisha, inaitwa Enjoy. Nikafurahia, nikapendezwa, tukafanya naye kazi. Ni rafiki yangu. Zaidi ya rafiki, kuna undugu ndani yetu. Maana mkiwa warafiki mnaopatana, hata wandugu kama mjajenga urafiki hamjakuwa wandugu.
Lakini kuna shairi ambazo ulishawahi kumsaidia hata kwa mawazo nini kwenye nyimbo zake, kwenye nyimbo zake.
Hata yeye ananisaidia akinikuta studio, mimi niliona hivi. Si mashauri kwa wengine wanatusaidiaga studio hapa, anakuambia mimi niliona ubadilishe hivi.
Unajua Waswahili wanasema lisemwalo lipo na kama lipo lipo njiani linakuja.
Ndipo nje.
Yaani unataka kusema kwamba zile gumzo zote ambazo zilisikilika mtaani kwamba kuna mashairi fulani ambayo unamsaidia Delicia, yaani ni uongo.
Sawa, tuseme kuwa ni ukweli. Sasa anapokuwa Bujumbura nani ndo anamtungia?
Nyimbo zake nyingi alirekodi hapa, sio siri, hiyo iko wazi.
Hamna nyimbo ambayo nimeshawahi kuweka mashairi ndani.
Hivi ni nyimbo ngapi ambazo we mwenyewe umewahi kuandika ukaziuza?
Kuzuza, kumuuzia mtu mwingine.
Kuuza nyimbo, yaani umeandika nyimbo za kumuuzia mtu mwingine.
Wenda naweza ikawa, ila sijawahi kufanya hapa hivyo.
Naandika mimi mwenyewe mashairi yangu mwenyewe binafsi, najua mwenyewe sindaitembeza, ila hamna mtu ambaye nishawahi kumpatia. Maana wote wanajua hapa, nani mwenye ajui anajua.
Asante sana.
Utampa nani?
Nataka unisaidie sana kukosoa wasanii watatu. Kila msanii umkosoe kwa mstari wake mmoja. Naomba umkosoe Machine Key ambaye ni producer hapa Baraka, umkosoe kwa mstari mmoja kwa kazi ambazo anazifanya, sio kwa kile kizuri ama mazuri anafanya, umkosoe kwa yale ambayo yanakwenda ndivyo sivyo. Kadhalika umkosoe Drama Boy pamoja na Delicia, wakosoe kila mtu mmoja na mstari wake,
Ha, mtihani.
maana wote ulisema Drama Boy ni best, ni rafiki, Delicia rafiki.
Dirisha rafiki wengi
Kinyume na muziki unaishi nao vizuri, unakaa nao hata nakiwaza na Machine Key hivyo.
vizuri sana, wengi wengi sana.
Asante sana, utusaidie kwa watazamaji wakosoe kwa mistari mitatu, kila mtu na mstari wake mmoja mmoja.
Hapo mimi naiwezaje?
Unaiweza kwa sababu ni mabesti wako.
Huenda naweza nikasema Machine Key sioni cha kumkosoa, maana kama kazi zake anaitembelea vizuri kihalali, huenda huo ukali ukali tuseme hiyo.
Kuna nyimbo moja ambayo iliwahi kutrendi na gumzo zikatrendi mtandaoni kwamba Machine Key aliposti nyimbo, kama aliposti nyimbo yako, aliposti nyimbo yako, yani alichukua nyimbo yako akampa mtu mwingine. Wewe unaona hiyo ni sawa?
Ya hiyo tumeshaongea, tushagayamaliza, tukaacha yapite, maana mistari haiishi kichwani kama nilivyosema.
Ndio.
Yeah. Haishi kichwani vile vile, hata na yeye kupiga biti hataisha leo.
Ndio, yani kwa mstari mmoja unamkosoa apunguze ukali akiwa studioni.
Yeah.
Anapiga wasanii makofi hawajui kuimba ni
Sio kuwapiga ukali kumaanisha nini? Yaani unaweza ukasema huenda ukorofi
kivipi? Yani watu tunataka tujue, unakorofisha watu na nyimbo unaweka nyimbo yako haitoki vipi?
kivipi? Sio kumkorofisha mtu kwa nyimbo. Unajua producer anaweza akamkosoa msanii, na wengi kama wasanii hapa tunaona hawajui kuimba, inatofautiana na maproducer. Kwa nini nasema hivyo? Sio kila mtu anajiweza kama mimi. Mimi naweza nikafika studio, najua melodi gani nitatumia kwenye nyimbo yangu, najua muondoko fulani nitatumia kwenye nyimbo yangu, najua biti fulani ndio itatumika kwenye nyimbo yangu. Sawa? Kuna mwingine anachukua tu, acha niende kwa producer ataniongoza. Anaenda. Sasa anapofika hapo, wewe producer sasa unakuwa kama vile unamwamakia, japo huyo ni mwanafunzi, producer ni mwalimu. Japo naweza nikaja na idea yangu, ila yeye anaweza naye akawa na ya kwake. Tunasaidiana. Msanii anamnyanyua producer, producer anamnyanyua msanii.
Kwa haraka haraka Delicia naye unamkosoa mstari mmoja.
Yeah. Delicia, yeah, naweza nikasema huenda nimwambie tu msanii inatakiwa kujibrand kwanza binafsi.
Kivipi yani?
Msanii aweza akajishusha samani. Msanii ni kioo cha jamii. Sasa unaiambiaje jamii wakati uwe utulii sehemu moja?
Unajua unaongea maneno ambayo ufunguki yani. Unataka kuweka vitu kama vibanabana
Ndio hivyo, mimi nataka niongee kwa fumbo, aidha sio kwa fumbo, maana hata mwingine ataelewa ni kwa nini namaanisha nini. Sawa? Msanii anatakiwa awe nafasi yake. Unajua ukinitafuta Uvira huwezi ukanipata. Uvira ni nyumbani, ila hapa ndo makao. Kikazi ya muziki huwezi ukanitafutia Uvira, utanitafuta hapa. Japo promotion inaweza ikafanyika Uvira, uenda Tanzania au wapi wapi, lakini wanajua makao yake ni sehemu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo tu ndio nitaka kumshauri
Drama Boy.
Drama Boy. Sioni cha kumkosoa Drama Boy zaidi tu ya hiyo hiyo maneno ambayo ninaitoka kuisema hapa, na ndio msanii anatakiwa awe tu.
Asante sana. Yani kwako wewe ni tutegemee sana kwako, yani wale wa kiume tuwaweke down, wale wote wabaki nyuma sana, kwa sababu unasema wapo nyuma sana.
Hao wapo nyuma sana kwangu, hao wapo nyuma. Maana naenda kuonesha kazi muziki manake nini.
Asante sana, asante sana.
Yeah.
Tujue kama katika studio za TKTV tukupe jina gani kufuatana na haya ambayo umetoka kuyasema hapa, kama tukute Malkia wa muziki tarafani Fizi, mji wa Baraka, yani Chamchamrani.
Kama ulivyosikia, Chamchamrani ni lugha ambayo tunatumikisha Kihindi, Kizanzibar. Hiyo jina wakunipa hapa, walinipa Tanzania kwenyewe, Malkia wa burudani.
Walikupa wapi? Inamaanisha nini Malkia?
Yaani sehemu unapofika hata ulikuwa unanuna, ukiangalia hata show zangu nikipanda stage lazima watu watafurahi.
Asante sana. Labda watazamaji wanakutizama wanataka wahakikishe hilo hilo, wanataka wasikie sauti yako live hapa hapa live, yani utusaidie na sekunde 5 tu ya
Yeah. Chamchamrani, malkia wa burudani, Mami Lopez, mama, yote ni ya kwangu.
Chamchamrani, Malkia wa burudani.
Usikosee kuniita na bila kusahau kusubscribe, like, kushare, comment. Fizi mon territoire, Fizi notre espoir, Fizi ma victoire, je t'aimais, je t'aimerai. Ambao wameshawahi kuona I love you Fizi, God bless iko njiani. Kama mziki ni mchezo wa kuigiza, nitapambana ili niwe Kanumba. Naogopa mpenzi asije nisukuma na misori yangu ikafuta. God bless you Naisha, tunakuja na Uba mwezi ujao, kuwa tayari nakwambia, sema shikamoo mama.
Kabisa, yawezekana sisi watangazaji ndio tumefeli kwa hilo, na tutaomba kwa wasanii wote, nikiwakilisha wasanii wote kwamba mtatuia razi kuhusiana na vipindi vya wasanii, na imani kwamba katika studio zetu tutakuwa tunajiamulika kila kukicha, ili tuwe tunawaletea vipindi kama na hivi, mjue ni namna gani mziki wa kwetu nyumbani unavyokwenda. Kwa nyuma kamera ni Pepe Wilonja, Juma J Juma Masuku, tukutane panapo majaliwa.